Wewe utafikiria yeye alikuwa na umri gani? Kwa hiyo nawashukuru sana kanisa kwa ujumla wake. Msiba ulipotokea watu walikwenda pale nyumbani wakafanya maombi, wakatuombea, na kwa kweli Mungu alituongoza tukaenda vizuri. Nalishukuru kanisa kwa ujumla wake kwa michango yenu ya rambirambi ya fedha ambazo nilitumiwa na ofisi ya wazee. Kwa kweli napenda kuwashukuru sana kwa kiasi ambacho mliona ni vema ili iweze kusaidia katika mambo kadha wa kadha, sababu misiba ya Ujaluoni tofauti na misiba ya Ukuriani. Sisi kwetu kule kwetu ndio tunatimiza ile hoja ya kwamba mwanadamu ana harusi tatu: ile ya kuzaliwa, ya kuoa na kufa. Lakini pia niwashukuru washiriki, mshiriki moja moja, kwa sababu licha ya kwamba nilipokea rambirambi ya kanisa, lakini pia wapo washiriki walinitumia fedha moja kwa moja. Unaamka asubuhi unakuta hela imeingia. Siku hizi mzungu alirahisisha. Kuna ambao niliwashukuru, na huenda kuna mtu alinitumia fedha sikumshukuru, asidhani kwamba nilipuuza, ila tu kwa sababu mambo yalikuwa mengi. Lakini wote kwa ujumla ninawashukuru sana. Na pia nishukuru darasa langu la Kiingereza ambalo lilituma mwakilishi aliyekuja kwa niaba ya darasa la Kiingereza. Na nilipomuona nilifurahi sana. Najua mtu kutoka Dar es Salaam mpaka kule kwetu ni kilomita 1450. Ukiwa kule kwetu na Kenya ni kama hapo tu nasegerea. Kwa nilipomuona amekuja kuwakilisha darasa la Kiingereza, kwa kweli nilifurahi sana. Mungu awabariki. Mchana wa leo nishukuru kwaya kwamba sisi tunamtegemea Mungu katika kila jambo. Mungu ndiye mwezesha yote, na wakati fulani huwezi kuona mkono wa Mungu sababu unadhani mkono wa Mungu unakushika hivi, kumbe Mungu anatenda mambo mengi bila wewe kujua. Roho ya nabii inasema kwamba wanadamu wangejua jinsi malaika wanavyopambana dhidi ya nguvu za shetani, basi wanadamu wangezidi kumtumainia Mungu katika nyanja zote. Mchana wa leo nitaka tuangalie. Leo sitahubiri, mimi ni mwalimu, nitafundisha changamoto ya imani ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Ndio kichwa cha somo. Changamoto ya imani ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunaomba kibali chako ili tuweze kufungua neno lako katika jina la Yesu, amina. Ulimwengu wa leo tunamoishi, tunaishi kwenye ulimwengu wa dijitali, digital age, ambako teknolojia ndiyo inayoongoza katika kila jambo. Wewe uko hapa Dar es Salaam na wala hujaangalia television, lakini unajua vizuri vizuri kabisa kwamba Israel inapambana na Hamas, inapambana na Hezbollah, inapambana na wale waasi wa Yemen. Yani taarifa zote dunia nzima, na hata yani kila kitu kinajulikana kwenye mtandao. Na hiki ndicho kitu ambacho Mungu alimwambia Daniel miaka mingi, miaka mingi sana, hata kabla hajazaliwa Yesu Kristo. Katika Daniel sura ile ya 12 alimwambia ni nini au ni katika zama za mwisho wanadamu wataishi katika jambo gani. Katika Daniel sura ya 12 fungu la 4, Mungu alimwambia Daniel kwamba lakini Daniel, yafunge maneno haya ukatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi watakwenda mbio huko na huko na maarifa yataongezeka. Teknolojia imekuwa juu sana. Na Yesu kwa kuangalia mambo yatakayoikumba dunia hii siku za mwisho, alifanya maombi mahususi kwa ajili ya wafuasi wake, wale wanafunzi wake 11 waliobaki, pamoja na wale ambao wangemwamini kutokana na ujumbe wa wale wanafunzi wake. Unaposoma katika kitabu cha Yohana sura ya 16 na 17, hasa sura ya 17, ni maombi ya mwisho ya Yesu kwa wanafunzi, lakini akiombea ulimwengu, akiombea watu wote watakao kuwepo, watakaomwamini kutokana na maneno ya mitume, watakaosambaa kwa ajili ya kuandaa watu kwa ajili ya marejeo mara ya pili. Na ndio maana katika Yohana 17 fungu la 15, lile fungu tulilolisoma, Biblia inasema mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Katika maombi ya Yesu, Yesu wala hakusema kwamba wale wanafunzi wake watengwe, wawe na sehemu yao kama wana wa Yakobo walipokwenda Misri walipewa sehemu yao wakakaa tofauti na Wamisri. Hilo halikuwa ombi la Yesu. Yesu alisema hawa watu watakuwa miongoni mwa wenzao, lakini ombi langu Baba ni kwamba uwalinde sio dhidi ya uovu. Biblia haisemi hivyo. Yesu wala hakusema kwamba uwalinde dhidi ya uovu. Yeye alisema uwalinde dhidi ya muovu. Maana muovu anajulikana, ni shetani, anajulikana na mbinu zake zote ambazo Yesu alikuwa akiangazia mpaka mwisho wa dunia. Alikuwa akiona dunia yenye mchanganyiko, dunia yenye sayansi na teknolojia, dunia ambayo imani itabaki miongoni mwa watu wachache. Yesu akituangalia hata katika zama hizi, Yesu anatuangalia anasema namna pekee ambalo anaweza akafanya ni kwamba Mungu awalinde watu wake dhidi ya muovu. Katika Ufunuo 12 fungu la 17, Yohana anaandika kwamba yule joka ambaye ni shetani akaondoka kwenda kufanya vita, sio na wale wengine, hapana. Vita hivi ni baina ya wale wazishikao amri za Mungu na wenye ushuhuda wa Yesu, ndio wenye vita na Ibilisi. Mimi na wewe tuko hapa kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni kile ambacho kimeandikwa katika fungu hili kwamba ni wale wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Ushuhuda wa Yesu ni sauti ya roho ya unabii, sauti ya unabii. Manabii wanasemaje? Manabii wanasemaje juu ya nini kitakuwepo? Ni lazima tusikilize sauti ya manabii. Maana unajua kuna wakati Yehoyakim au Yehoshafat nadhani, kati ya hao alikwenda mahali kumsaidia mfalme katika vita. Mfalme akasema twende vitani. Akauliza, kwani hapa hakuna mtu wa Mungu tumuulize habari? Wakasema yupo, lakini yuko mtu ambaye Yesu siku zote ananitabiria mabaya. Asema huyo huyo tumuite ili tumuulize habari za Bwana. Sauti ya unabii, sauti ya unabii ni karama pekee inayopatikana kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato peke yake duniani, peke yake.
Na ndio maana hata mzee anaposimama hapa anasema kuanzia leo kutakuwa na juma la sauti ya unabii, juma la kujifunza manabii wanasemaje, manabii walisemaje, walituambia nini kitafuata. Basi juma hili lingekuwa ni juma mahususi, maana ingekuwa ni juma la kuja kusikia sauti ya manabii. Maana hawa manabii hawa wameandika zaidi ya yale yaliyoandikwa kwenye Biblia. Maana mengine walikuwa wakieleza kwamba siku za mwisho kutatokea moja, kutatokea mbili, kutatokea tatu, na huenda wewe usipate muda wa kuyasoma, lakini mambo yameandaliwa. Kwa hiyo lazima tujue kwamba kanisa la Mungu, kanisa la Waadventista wa Sabato, Seventh Day Adventist Church, maana yake nimekuwa nikisimama hapa na kusema ni kanisa linalotarajia kurudi kwa Yesu mara ya pili, huku wakishika Sabato, siku ya saba ya juma, kuwa ni siku ya kuabudu. Ndio maana wewe na mimi tu Waadventista wa Sabato. Lakini kanisa hili la Mungu ndilo linalolengwa na shetani. Shetani analipiga, shetani anapiga vita kanisa la Mungu, anawapiga vita washiriki, anawapiga vita viongozi, anawapiga vita kila yule anayesimama. Shetani yuko pamoja naye bila msaada wa Mungu. Kama Yesu alivyosema, naomba uwalinde dhidi ya yule muovu. Yule muovu anajua watu wa kupambana nao. Lakini pamoja na kwamba kuna vita kati ya Ibilisi na kanisa la Mungu, na watumishi wa Mungu, na waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato, basi Mungu hata mruhusu aangamize kanisa. Alishindwa kumwangamiza Yesu alipozaliwa, alishindwa kuangamiza kanisa. Mungu akalikimbiza likaenda nchi ya Marekani kule. Alijaribu kila linalowezekana, alijaribu kumuua Yesu alipozaliwa Bethlehemu ya Uyahudi kwa kutumia Herode. Yesu Mungu hakuruhusu. Na kama alivyofanya wakati ule, ndivyo Mungu anavyosimama na Waadventista wa Sabato, ndivyo anavyosimama na kanisa la Waadventista wa Sabato. Wewe hata uamue kuliasi kanisa la Mungu, kanisa la Mungu halitakufa. Unajua kuna wakati fulani watu wanadhani kwamba yeye akiliasi kanisa, kanisa litapata hasara. La hasha. Wanaolengwa katika shambulizi la dakika za mwisho kabla ya ukombozi si watu wengine, sio hayo makanisa mengine, sio hayo madhehebu mengine, ni Waadventista wa Sabato. Mimi na wewe tunayesali siku ya Sabato kama siku ya leo. Lakini tuangalie jinsi kanisa linavyoshambuliwa na jinsi shetani alivyofaulu katika vita vya kupambana na watu ndani ya kanisa. Lakini sio wote, wachache wamesimama, lakini wengi wengi shetani amewakamata. Leo tutaangalia maeneo machache. Eneo la kwanza ambalo shetani amefaulu na amefaulu kwa sehemu kubwa ni kuwazuia Waadventista wa Sabato wasisome neno la Mungu. Hilo amefanikiwa. Amefanikiwa. Na ukitaka kujua kwamba shetani amefanikiwa katika hilo, nenda kwenye darasa la shule ya Sabato, waliosoma lesoni 0. Na sio kusoma tu lesoni, hata wenye lesoni. Na sio hilo tu, sio hilo tu.
Na kwa msingi huo shetani amefaulu. Kwa nini amefaulu? Ufunuo 1 fungu la 3 linasema heri. Yaani neno heri maana yake ni kwamba wamebarikiwa, waliobarikiwa. Ufunuo 1 fungu la 3, heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati huu karibu. Huwezi ukaokolewa kama usomi neno la Mungu. Unajua, tusifike mahali tukadanganyana hapa. Husomi neno la Mungu huwezi kuokolewa. Kama hujui kusoma, basi uwe unafika unasikiliza neno la Mungu. Shetani amefanikiwa katika hili, na katika Zaburi 119 fungu la 105 Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Bila neno la Mungu miguu inakwenda gizani. Bila neno la Mungu huna nuru, huna mwanga, unatembea katika giza. Utembeao katika giza hawana nafasi katika ufalme wa Mungu. Na hilo shetani amefanikiwa. Na sasa amefanikiwa kwa njia gani? Amewazuia Waadventista wa Sabato, watu waliojulikana kwamba ni watu wa neno, watu wa neno, neno, neno. Walikuwa ni Waadventista wa Sabato, wamewazuia wasisome neno la Mungu. Lakini ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 fungu la 4, la 7 na la 10, Yesu alipojaribiwa na shetani alimshinda kwa kusema imeandikwa, imeandikwa. Shetani alipomuijia kwa masuala ya chakula kwamba siugeuze mawe haya yawe mikate, Yesu alikuwa na uwezo wa kugeuza yale mawe, kusema mawe kuanzia sasa ninyi ni mikate, mtageuka kuwa mikate. Angeweza ile, lakini alikuwa anafanya kwa utukufu wa nani? Akasema imeandikwa. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno la Mungu. Sasa kama neno la Mungu linatufanya tunaishi, sasa inakuwaje msafiri wa mbinguni anayetamani kwenda mbinguni hana muda wa kusoma neno la Mungu, alafu anakuja kanisani kwamba anasafiri kwenda mbinguni? Hakuna mbingu ya watu wasiomjua Mungu. Hiyo mbingu haipo. Alipojaribiwa juu ya mali akasema imeandikwa, imeandikwa. Alipojaribiwa hata juu ya imani akasema imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako. Haya majaribu matatu haya Yesu aliyashinda kwa maandishi, imeandikwa. Leo sisi tumewekwa kapuni, hakuna anayesoma neno la Mungu, hakuna. Hata Biblia watu hawana. Alafu wameleta digital Bible, eti Biblia iko kwenye mtandao. Kwa hiyo kwenye simu yangu, ni kweli hata mimi kwenye simu nina Biblia ninayo hapa, lakini niwahakikishie, huenda ni mimi tu ndio sina imani. Nadhani mimi ndio sina imani. Mimi nikishika hiki kitabu cheusi hiki ninapokisoma na ninaposoma Biblia hiyo hiyo kwa kupitia kwenye simu, mi naona ni tofauti kwangu. Kwangu naona kwamba nikisoma hiki kitabu, yani naona kama navuviwa zaidi. Yani naona hivyo. Shetani amepambana, hata Biblia wasafiri wa mbinguni hawana. Hawana. Vitabu vya nyimbo hawana. Hawana. Wanategemea vile walivyofundishwa. Walivyofundishwa huko nyuma. Lakini licha ya kwamba Waadventista wa Sabato tumetoka kwenye mstari wa kusoma neno, shetani ameleta mbadala wa kusoma Biblia, mitandao. Ukiwauliza Wasabato hata wote mlioko hapa, wale wenye simu kama hii ya kwangu, kama kuna mtu simu yake inaweza kukaa wiki haina bando, lakini lesoni hawezi kununua, ila bando full time. Januari mpaka Januari hakuna siku bando hata bando ikiisha Anakopa kwenye simu ili aweze kupata bando. Maana WhatsApp itamkosa, sijui nini yani mitandao. Hilo amefanikiwa Ibilisi. Amefanikiwa. Ni wachache sana wanaoamua kufanya urafiki na Mungu. Huwezi kumjua Mungu kama usomi Biblia. Unajua ndani ya Biblia kuna visa vingi. Kuna walioshindwa, unajifunza walishindwaje. Kuna walioshinda, unajifunza walishindaje. Na kuna mambo mengi, hata ulinzi wa Mungu, Mungu anavyotoa uhakika wa jinsi anavyowalinda wanadamu. Hilo usipofanya hivyo ukategemea kwamba utabeba Biblia unakuja kanisani wala huna muda wa kusoma Biblia nyumbani, napenda kuwaambia kwamba huwezi kuokolewa. Huwezi. Hata siku moja huwezi. Changamoto ya pili ambayo imeikumba dunia ni mitindo ya dunia imehamia kanisani. Mitindo ya dunia kule imehamia humu. Nilienda mahali fulani wakasema Guangzhou imehamia kwetu. Jua Guangzhou, mimi nimekaa China, Guangzhou ndio mahali, ndio lango la biashara ya China. Guangzhou. Kwa sema Guangzhou imehamia kwetu. Sema kwa hiyo hamna haja ya kwenda Guangzhou. Ukitaka kuja tu kwetu hapa unapata yaliyoko Guangzhou. Ninachosema ni hivi, Shetani amefanikiwa kuhamisha mambo ya dunia yakaingia ndani ya kanisa, na yanaingia polepole, yalikuwa yanaingia polepole, yanaingia polepole, sasa ni sehemu ya dunia. Katika waraka wa kwanza Yohana sura ile ya kwanza, Yohana anaandika kwamba sisi tu ambao ni wafuasi wa Yesu tusiipende dunia na mambo yaliyomo katika dunia. Dunia ina mambo yake. Dunia ina mambo yake. Katika fungu la 17 anasema 15 kuanzia pale, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele. Dunia imehamia ndani ya kanisa la Mungu. Limehamia. Nyimbo zinazoimbwa kwenye makanisa ni nyimbo zinazomtukuza Ibilisi badala ya kumtukuza Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ukiona wimbo unaimbwa alafu wewe msikilizaji unasisimka, huo ni wimbo wa Ibilisi. Tofauti yake na wimbo wa muziki wa nyimbo za Injili, tofauti yake haipo. Nyimbo zimeingia ndani ya kanisa la Mungu. Mavazi yanayovaliwa na watu ambao hawana matumaini ya kwenda mbinguni ndiyo mavazi yaliyoingia ndani ya kanisa la Mungu. Kimsingi, juzi nilikuwa nikisoma Roho ya Unabii, ikawa inasema hivi: uandae nguo ya kuja nayo Sabato. Nguo zinazovaliwa kila siku usivae kuja nayo kanisani, hata kama umeifua. Maana hapa tunakuja mbele za Mwenyezi Mungu. Mavazi hakuna tofauti. Sasa hivi hakuna tofauti wanavyovaa wanawake wa kule nje, wasiokuwa na matumaini ya kwenda mbinguni na wanawake walioko humu ndani wenye matumaini ya kwenda mbinguni. Hakuna. Hakuna. Wapo wanawake wanavaa nguo zimewabana, zimebana tight kweli kweli. Sasa hili ni kanisa, hii sio social gathering, hii sio party. Hapa watu wamekuja kuabudu Mungu. Mavazi ya mtaani yamehamia kanisani. Ukiangalia vijana wadogo hawa, vijana wetu hawa, yani suruali imebana mpaka siku moja nikamuuliza mtoto mmoja, hii unaivaaje? Maana ilivyobana kwa chini, yani hata si anavaaje. Wanaume, vijana wa kiume wanashona masuruali yale ambayo yani ni slim, kama ameslim suruali nayo imeslim hivyo hivyo mpaka chini. Wanawake wanaokuja kuabudu humu ndani, tofauti yao na wale walioko Kariakoo wanaovaa bila kuwa na matumaini ya kwenda kwa Mungu, hakuna tofauti. Hakuna. Hakuna. Gwanzu imehamia kanisani. Na ukisema hivyo unaonekana mbaya. Unaonekana mbaya. Ellen G. White alikuwa anasema kwenye ushuhuda kwa kanisa, nadhani gombo la 4 au la 5, kwamba mambo haya yanapoelezwa kwa washiriki, kwa waumini, wanaona kwamba umepitwa na wakati, kana kwamba Mungu wa juzi na wa leo ni tofauti. Mungu ni yule yule, hajabadilika. Na hii mitindo hii inaleta shida. Wanajipamba tofauti, yani tofauti ya Muadventista Msabato, mwanamke wa Kiadventista alivyojipamba na wale wanawake wengine wale wanavyojipamba, hakuna tofauti. Hakuna tofauti, hakuna tofauti. Ni vigumu sasa hivi ndani ya Guangzhou kuja ni ngumu kutofautisha wasafiri wa mbinguni na wasafiri wa motoni. Ni vigumu, utawatofautisha namna gani? Na shetani amefaulu katika hilo. Amefaulu katika hilo. Na jambo baya zaidi ni kwamba waumini hawa hawa ukiwaona wanavyowapamba watoto wao. Mtoto anakuja kanisani amesuka rasta na kuna vibangili kenye nywele, kwani yani ukimwona na katoto kadogo tu. Nilimwona mama moja na mtoto mdogo tu, mtoto hata sijui alikuwa hata kutembea, hajawahi kutembea, hajaanza kutembea, sio hapa, ni mahali fulani nilisali. Mtoto amevalishwa urembo kwenye kichwa, ila bangili havai, kwa sababu sema bangili sisi hatuvai, ila kichwa ni sawa tu. Kichwa ni sawa tu. Huyo mtoto utatoa hesabu yake siku ya mwisho. Maana kuna swali litaulizwa, kundi lile zuri nililokupa liko wapi? Ukitaka kukorofishana na wanawake ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato, waambie kwamba kusuka ni dhambi. Petro katika waraka wake wa kwanza sura ya 3 anasema, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao Pasipo lile neno, yani pasipo neno. Unajua hapa Paulo anasema mwanamke anaweza kumvutia mumewe bila kumfungulia Biblia. Pasipo lile neno anavyokuona, sema wewe ni mtu wa Mungu. Wakiutazama mwenendo safi na wa hofu. La tatu, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana, nanyi ni watoto wake, mfanye mema wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Biblia imekataza wanawake kusuka, imekataza. Lakini sio kusuka tu, hata kujipamba Biblia imekataza. Unajua sio kwamba kuwa msabato ndio sasa yani uvae ovyo ovyo tu, hapana. Uvae vizuri, lakini ziko nguo za Mkristo, ziko nguo za wasafiri wa mbinguni, zipo. Lakini siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja, mama moja, kwamba hivi kwa nini unasuka nywele hivi? Akaniambia, unajua, nataka nifanane na wale ili mume wangu akiwaona wale na mimi anione niko sawa nao. Nikamwambia, lakini si unasoma Biblia inasema usisuke? Asa mzee, ndio, lakini napambana. Anapambana. Yani lugha nyingine kuna kwenye competition. Mumewe asimuone huko aliyejipamba vizuri akavutika. Mwache avutike tu. Wewe simama na Mungu. Simama na Mungu. Wanawake wawatii waume zao. Siku moja nikamuuliza bwana mmoja, sasa mbona mkeo anasuka? Akaniambia, bwana, hao wanawake amenishinda. Amenishinda. Sasa nifanyeje? Nianzishe ugomvi nyumbani kwa sababu ya nywele? Mimi nimeshasoma mafungu. Kazi yangu ni kusema mama, Petro anasema wanawake wasisuke. Amenisikia, amenishinda. Petro anasema wanawake watiini waume zenu. Ikiwa kuna mume anatamani mke wake asuke kama watu wa mataifa, naye msaidie wewe mke kwamba hapana, mimi nasuka kama mfuasi wa Yesu Kristo, ambaye natarajia uzima wa milele. Zamani ilikuwa kwamba ukipendekezwa kuwa mzee wa kanisa au shemasi mkuu wa kanisa, mwanamume kwenye baraza la kanisa, hata kama wewe ni mjumbe wa baraza la uchaguzi, ulikuwa unapewa muda wa kwenda kumuuliza mke wako, mke wangu, nimependekezwa kuwa mzee wa kanisa, uko tayari kunisaidia kuwa mke wa mzee? Uko tayari? Uko tayari kuwa mshauri wa kiroho wa wanawake wote kwenye kanisa? Maana mke wa mzee ndiye mshauri namba moja, kama vile alivyo mke wa mchungaji mshauri namba moja wa wanawake katika kanisa. Uko tayari? Utakwenda na Biblia inavyosema. Akisema hapana, mume wangu, mimi hizi nywele nazipenda na zitaendelea kusukwa hivyo, anarudi kwenye baraza anasema, nimekataa wito Kwa sababu Biblia inasema utawale nyumba yako, nyumba yangu imenishinda kutawala. Wanawake wajipambe kama wasafiri wa mbinguni. Ndiyo, wasafiri wa mbinguni. Wajipambe kama wasafiri wa mbinguni. Wasiige mtindo wa wanawake ambao hawana wajibu kwa Yesu, ili tuwaonyeshe njia. Jambo la tatu, ndoa za duniani zimeingia ndani ya kanisa. Ndoa za duniani. Wale vijana ambao hawajaoa, mnanisikiliza vizuri. Kama kuna jambo unatakiwa kufanya kwa makini kuliko mambo yote, ni mke utakayemuoa. Usifanye kwa haraka, wala sio papara, wala sio kwa sababu umemwona kwenye mtandao. Mwanamke ndiye mkuu wa nyumba. Kwa vijana ambao hamjaoa, sisi wanaume tunaambiwa ni vichwa, ndio, lakini waziri mkuu ni mke. Mzee Chimwejo, utakula wakati anataka yeye. Muda wa kusali utakuja kusali muda anataka yeye. Utakuwa mkali muda wa lesoni, sema tuko jikoni tunapika. Wanaume walioko hapa wanajua nyumba zetu ni za wanawake. Sisi tupo tu kama basi tu kama mkuu wa familia. Waziri mkuu ni mke. Na mwanamke mwema mtu hupewa na Bwana kwa kuomba sana. Tena Ellen G. White anasema kama umezoea kuomba mara mbili, lakini ukikaribia kuoa omba mara nne, maana unataka kufanya uamuzi ambao aidha itakufikisha kwenye uzima wa milele ama mauti ya milele. Mungu wa mbinguni wajuzi, wakati wa wana wa Israeli wanasafiri kutoka jangwani, yani kutoka Misri kwenda Kanaan, Mungu wa Musa ndiye Mungu wa Ibrahim na ndiye Mungu wa Yakobo na ndiye Mungu wa leo. Anasema Muadventista msabato asiolewe na mtu ambaye si msabato wala kuoa. Kuna watu hapa wanajifanya Roho Mtakatifu. Nitambadilisha. Tambadilisha. Maana anayeongoa ni Roho. Sasa wewe lini ukachukua ukawa sehemu ya utatu? Utatu wa Mungu. Nitamuongoa. Kumbukumbu la Torati 7, Kumbukumbu la Torati 7 fungu la kwanza mpaka la 5. Maandiko haya bado hayajafa, yako pale pale. Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapo yang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Muhiti na Mgirigashi na Muamori na Mkanani na Mperizi na Muhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yao, nawe ukawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa, usifanye agano nao wala kuwahurumia wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamgengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Lakini watendeni hivi: vunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, yakateni maashera yao, zielekezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Biblia inasema hakuna ndoa kati ya Muadventista Msabato na mtu ambaye si Muadventista Msabato. Mungu amekataza. We nenda kwa kiburi chako tu. Yuko mzee mmoja alimsomesha mtoto. Mtoto akasoma university, akampeleka ng'ambo, akasoma, akapata kazi Nairobi. Sasa kijana akarudi nyumbani, akamkuta baba yake, na baba yake akamsalimia. Alifika jioni, kesho yake asubuhi akamwambia mama na baba, nina habari, nina jambo, naomba tusikilizane, naomba niwaambie. Mzazi akasema omba kwanza. Akaomba. Baada ya kuomba, haya mwanao, mtoto wetu, hebu tupe habari. Asema baba, nimepata mchumba. Baba akasema amina. Kilichokuja kufuata sasa, akamwambia lakini ni Muislamu. Alipotamka tu kwamba lakini ni Muislamu, alipomaliza tu ni Muislamu, baba akaanza nduru. Mnajua nduru, yowe. Akaanza anapiga yowe. Akatoka tena, akatoka ndani ya nyumba, akatoka akaingia, yuko nje, anapiga yowe, anapiga yowe. Majirani wakaanza kusogea, anapiga yowe, anapiga yowe. Watu wakakusanyika, kuna nini kwa mzee fulani? Yeye anapiga yowe tu, anapiga. Wakamuuliza mzee kuna nini? Yeye anapiga yowe tu. Wakamuuliza mtoto, kwani kuna shida gani? Mwanzoni mtoto akasita. Mama yake akasema, waambie sasa. Akawaambia, jamani, mimi nilikuja jana asubuhi hii. Wakati yeye anatoa maelezo, babake anapiga nduru kule, yeye anaendelea na yowe. Watu wakakusanyika wengi. Akasema nilipomwambia tu baba nimepata mchumba Muislamu, baba akaanza kupiga yowe, akapiga yowe. Sasa mzee mmoja baada ya watu kukusanyika wengi, akamwendea akamwambia baba fulani, hebu tulia, hebu tulia, una nini? Yeye anapiga nduru tu, anapiga yowe. Wakaona haya ni makubwa, wamuite mchungaji. Wakampigia mchungaji, mchungaji, haraka kwa mzee fulani, kuna nini? Haraka. Hakuna anayemweleza kinacho. Mchungaji haraka. Anayepiga simu huyu ni mzee wa kanisa. Mchungaji haraka. Mchungaji akaondoka mbio, akafika, mzee anapiga nduru, yeye anaendelea na nduru. Akamuuliza, kwani kuna nini? Akasema, mchungaji umefika yeye. Sasa watu wote tuingie ndani. Kwa hiyo mchungaji akamchukua akaingia ndani, akasema ni nini? Anasema kifo kimetokea katika nyumba yangu. Nani kafa? Anasema yule mwanangu ambaye nilimsomesha mpaka Ulaya, amekufa. Sasa amekufa, si yuko hapa. Amekufa kiroho, ananiletea habari eti kapata Muislamu. Akaendelea na nduru, akaendelea kupiga yowe. Maana huyu mzee alikuwa anaona kifo cha kiroho kimeingia katika nyumba yake, akapiga nduru. Lakini matokeo yake kijana aliendelea akasema, wewe kwanza baba, ni mambo ya zamani, sisi ni watu wa kizazi hiki. Basi mchungaji naye akashauri hapo, ikashindikana, basi akaoa. Akaoa. Alipooa babake alimwambia, kama Mungu aishivyo, ninayesimama mbele zake mimi asubuhi na mchana, kabla hujazaliwa, mimi huko Nairobi sifiki, na mama yako hafiki, na ndugu yangu yeyote hafiki, na ndugu yake na mama yako atakayefika huko alaaniwe na afie njiani. Na watu walikuwa wanamuogopa kwa sababu ya maneno yake. Yaani yeye watu alivyokuwa na imani, akikwambia jambo watu wote walikuwa wanaogopa. Hakuna aliyekwenda. Kwa akaenda harusi kwenye na harusi na marafiki zake.
Miaka 7 baadaye akaja kijana. Alipofika kwa baba yake, naye akalipofika tu akamwona baba yake, akaanza na yeye nduru, akaanza kulia, naye anapiga mayowe. Watu wakakusanyika tena. Nini? Asema yale yale aliyoniambia baba, nimekumbana nalo. Mungu amekataza hii habari ya kumchezea Mungu, kwamba wewe ni binti unakwenda kuolewa na mtu wa mataifa eti utashika dini. Wewe ni Mwadventista msabato kijana, wasichana wamejaa ndani ya kanisa hapa, unakwenda kwa mapagani huko, unakwenda kuoa eti utamuongoa wakati wewe sio Roho Mtakatifu. Mungu amekataza. Na muda tu umeenda, ukasome tu nyumbani katika Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mpaka fungu la kwanza mpaka 13. Mfalme Sulemani aliyetokewa na Mungu mara mbili akaamua kuoa wanawake wa kigeni ambao walikuwa na miungu yao, wanawake 700 na masuria 300, akawaleta wakaja na miungu yao, akawajengea hekalu. Sulemani, Biblia inasema wanawake, nasoma katika fungu la 4, maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Wewe oa mtu wa mataifa huko, moyo wako utakengeuka tu. Wewe sio Roho Mtakatifu. Hii ndoa inashamiri. Nimempelekea kitabu, ameongoka. Kumbe hajaongoka, yeye anataka aolewe tu. Baada ya kuolewa anarudi kule kule alikokuwa. Ndoa nyingi zinazofungwa kanisani ni zile ambazo yani ni hivi, ndoa nyingi zinabarikiwa na sio kwamba zinafungwa kanisani. Ndoa ni takatifu. Mwanzo 2 fungu la 18 Biblia inasema si vema mtu akae peke yake. Si vema. Hii habari ya vijana kukomaa ndani ya kanisa hapa, hawataki kuoa. Shida ni nini? Shida ni nini? Wakati ni mtu kamili anayekula chakula, shida ni nini? Ana mahali. Ana mahali. Biblia inasema ndoa nyingi, ndoa ni mahusiano kati ya mume na mke. Ndiyo. Pasipo kuwa na tendo la ndoa kati ya mume na mke, hakuna ndoa. Lakini leo tunaona kwamba wanawake kwa wanaume walio wengi ndani ya kanisa hili wameshaishi huko kama mke na mume miaka 3, 4, 5, 6, 7, 10. Mwanamke anaona kwamba anaweza akaachika, anakimbia kwa wazazi, nimepata mchumba. Badala ya kuja kwa mzazi na kusema nilikuwa naishi na kimada, sasa tunataka tufunge ndoa, ili mchungaji wangu hapa ajue maneno ya kuweka. Maana unapofungisha ndoa ya kimada, yani watu ambao walikuwa wanakaa pamoja, ni tofauti na ndoa zile zinazofungwa za watu ambao wamechumbiana, ndio siku hiyo wanakutana mara ya kwanza. Kwenye kanisa moja alifunga ndoa mkurugenzi wa vijana kanisani Jumapili, alafu Jumatatu akaondoka kwenda kwenye mkutano wa makambi ya camp meeting ya vijana, kaacha mke ndani. Watu wakauliza inakuwaje? Tena walikaa kule wiki, mwanamwali yuko ndani.
Wenye midomo wakasema hao walikuwa wanaishi tu, walikuja tu kubariki ndoa. Hatimaye hawakuishi. Wapo watu wanakuja mbele ya madhabahu ya Bwana hapa hapa na uongo, na uongo. Wengine wanakuja mbele ya madhabahu ya Bwana hapa wana mimba, mama anajua, baba anajua, hakuna anayesema. Mchungaji anakuja hapa anatamka mibaraka. Maneno yale ya mchungaji hayawi mibaraka, yanakuwa kama ya Balaam na Balak, yanabadilika kuwa nini? Laana. Mambo yale ya duniani kule ya kwamba tunabariki ndoa yameingia ndani ya kanisa la Mungu. Na mke anapoolewa sio kwamba anakwenda kutunzwa na mume. Unajua kuna hii dhana hivi, umeshakuwa tayari kumtunza mkeo. Nani kasema kwamba mwanamke yeye kazi yake ni kutunzwa? Ni kutunzana. Nani kasema mwanamke yeye kazi yake ni kutunzwa tu? Watu wanatunzana. Tuache usanii katika ndoa. Kama una mwanamke ambaye wewe umeishi naye kama mke wako, alafu watu hawajui, ila wewe unamuita mchumba, bora uende kwa mchungaji tu ukafungie pale nje, pale kwenye ofisi yake pale. Uwezi ukawa unawaleta watu hapa, mchungaji anasimama hapa kwenye kibweta, anadhani kwamba ni ndoa inataka kuanza, kumbe ndoa inayotaka kuisha. Unajua hata ukiwa msabato masikio hayana nini? Unasikiliza tu nyimbo. Kuna wimbo mmoja nausikiliza kila nikipanda basi. Kwani kuachana bei gani? Kwani kuachana bando ngapi? Wachungaji mnatabu sana. Unakuja hapa unatamka maneno ya neema, yale maneno yanabadilika, yanakuwa si maneno ya neema, yanabadilika kuwa ni maneno ya laana. Nipeni dakika 5 nimalizie. Itabidi fupishe hapa, muda umeenda. Siku hizi watu hawaji mbele za Bwana kwa kicho. Hilo nalo limejitokeza. Kanisa lina changamoto. Watu hawaji mbele za Bwana kwa kicho. Ni katika maisha yangu ya kutumika kwenye utumishi wa umma na sehemu zingine, nimekwenda ikulu mara nyingi sana. Sio ikulu ya hapa tu, hata ikulu ya nchi zingine. Unakwenda kwa adabu. Hapo unakutana na tu rais mwanadamu. Kwa adabu. Lakini humu hatuji kwa adabu. Hivi una habari SGL ina dressing code? SGL, ile treni yetu ile treni hiyo mnayoisikia inaitwa SGL. Ukifika unaambiwa tunakushukuru umelipia, lakini haya sio mavazi ya kuingia nayo kwenye train. Yaani SGL tu ina dressing code, ina utaratibu. SGL train. Katika Kutoka 25 fungu la 8 anasema, na wanijengee patakatifu ili niweze kukaa katikati yao. Hivi unapoingia hapa una mawazo kwamba unakuja kwa Mungu? Una mawazo kwamba unakuja mbele za Mungu? Kama ingalikuwa hivyo, tungekuwa tunakuja kwa unyenyekevu. Na ukifika kanisani wala hauna story, wala huna simu, wala huna nini, huwezi ukachat, maana uko mbele za yule aliye mkuu wa wakuu, rais wa marais. Tunakuja mbele za Mungu kana kwamba tunaenda kwenye social club, kwamba hapa sasa ni klabu ya Simba na Yanga. Hapana, tunakuja mbele za Mungu. Mambo yamebadilika.
Kama watu wanavyoenda kwenye social club ndivyo wanavyokuja kwenye kanisa la Mungu. Wakifika hapa mzaha mzaha, wakifika hapa mzaha mzaha tu, maneno ya mzaha mzaha tu. Yeah? Badala ya kujua kwamba wamekuja mbele za Mungu, tupige magoti, kila mmoja akija hapa amtukuze Mungu, awe na jambo lake na Mungu wake, apige magoti mbele za Mungu, alete shida zake mbele za Mungu. Shida zako mbele za Mungu. Ndio. Hatuwezi peke yetu. Wimbo namba 30. Wale waimbaji wanaoongoza hapa waje hapa. Hatuwezi, tutapaswa kukimbilia kwa Yesu. Hebu tusimame. Tusimame na wimbo huu. Yesu unipendaye, kwako nakimbilia. Peke yetu hatuwezi. Kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi. Hatuwezi, tunahitaji Mwokozi atusaidie. Tukijua kwamba kanisa hili ndilo litakalopeleka watu mbinguni, hata kama litakuwa dhaifu kiasi gani, ndio mlango wa mbinguni. Ndio. Mungu atusaidie. Maneno haya yatusaidie kusogeza hatua katika imani yetu. Tusimame na beti la mwisho linapomalizika, tamuomba mzee wa zamu anayemaliza muda wake aje hapa awabariki watu wa Mungu kwa ombi. Wimbo namba 30. Hatuna ngome nyingine, ni kwa Yesu tu.
Tuimbe. Yesu unipendaye, kwako nakimbilia. Ni wewe utoshaye, mwovu
Tuinamishe nyuso zetu tuweze kuomba. Haleluya, Mungu wetu na Baba yetu ishiye mahali pa juu mbinguni. Tunakuita tena mchana wa leo tukiamini unatusikia. Tunaamini umetuleta hapa si kwa bahati mbaya, lakini kwa sababu na makusudi nasi. Hakuna aliyejua ni nini kitanenwa mchana wa leo, lakini Mungu imekupendeza useme nasi haya ambayo yamesemwa. Tumeenenda kinyume na taratibu zako. Wakati mwingine tumeona kwamba ni mambo ya kawaida, lakini Mungu tumekukosea na tunakuomba utusamehe. Mchana wa leo, hebu Mungu fungua akili zetu. Tupe uwezo kila mmoja kutafakari kwa kina maneno haya, ili kila mmoja akajue ni wapi amekosea. Lakini Mungu, kila mmoja akatubu kwa namna ya pekee, nawe Mungu ukamsamehe. Lakini utakapotusamehe Mungu, hebu tufanye tusirudie makosa ambayo tumeyafanya. Tunaamini Mungu utakuwa pamoja nasi. Mtumishi wako ambaye amenena haya tunamkabidhi mikononi mwako. Endelea kumtumia kuifanya kazi yako. Endelea kumpa maneno mengine mazuri ya kusema nasi, ili Mungu jina lako likazidi kutukuzwa. Tutaondoka mchana wa leo, lakini tutarejea hapa kwa ajili ya vipindi vingine. Na kuomba Mungu ondoka pamoja nasi, lakini pia ukaturudishe wote pamoja kwa ajili ya kuendelea na vipindi vingine. Tunaamini unatamalaki na uko mahali hapa, umetusikia na utatenda sawa sawa na mapenzi yako. Ndivyo tunavyoomba katika jina lako Yesu. Amina.
Mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Nitoe utaratibu wa vipindi vya mchana. Tutaanza vipindi vya mchana saa 8:30 kwa uimbaji. Kwa hiyo wanaosimamia kile kipindi cha uimbaji mchana tutakuwepo hapa kwa ajili ya uimbaji. Niwaalike kanisa, njooni tumsifu Mungu kwa kuimba. Zaburi 100 anasema tuje mbele za Bwana kwa kuimba. Njooni tumwimbie Bwana, maana ni sehemu ya ibada. Lakini pia tutaanza vipindi vyetu vya masomo ya unabii kuanzia saa 10 jioni. Kwa hiyo ninawaalika, njooni mjue dunia inakokwenda, ni mambo gani ambayo yanatendeka duniani ambayo sisi hatujui, lakini Mungu ameyaweka katika maandiko ili tuyajue. Wengi hatuyajui. Njooni jioni tujifunze wote. Juma hili tutajifunza mambo ambayo yanaendelea au unayaona lakini huyajui kwamba kumbe Mungu ana ajenda nayo katika maandiko.